Followers wangu, karibuni. Naitwa Joyce, nawakaribisha sana kwenye channel yangu ya Joyce Chaka's Channel. Leo tunakwenda kupika ndizi. Ni rahisi, hazina mambo mengi, hatutumii mafuta, kwa hivyo tunakwenda kupika ndizi leo. Kwa sasa tutakwenda kunawa mikono kwa sababu kabla ya kupika inatakiwa unawe mikono, mikono inatakiwa iwe safi kwa ajili ya afya yetu. Kwa hiyo naenda kunawa mikono kabla ya kupika. Nasafisha mikono yako vizuri kabisa, kisha mikono iko safi. Yeah. Okay, sasa mikono yangu iko safi na salama kwa ajili ya kuanza mapishi. Okay, nitakwenda sasa kuandaa vitu ambavyo nitakwenda kupikia ndizi. Okay, karibuni tuendelee. Okay, vitunguu. Mikono yangu ni safi na salama, ndio maana inashika sababu nimekwisha nawa. Okay. Mimi napenda vitunguu vingi kwenye chakula, vinaleta ladha nzuri, ndio maana mnaona vitunguu ni vingi. Okay, katika ndizi zetu viungo ni kama vifuatavyo: kuna vitunguu, kuna carrots, pilipili hoho, coconut oil, coconut cream. Yeah, mimi natumia GSM coconut cream, lakini unaweza ukatumia nazi yoyote, tui lolote la nazi, iwe ya kukuna, iwe ya kununua dukani, unaweza ukatumia cream yoyote ya nazi. Mimi leo natumia GSM coconut oil, coconut cream. Okay. Hapa nina beef cubes and chicken cubes. Kwa hivyo mimi huwa napenda kutumia kwa sababu hizi zinaleta ladha fulani kwenye chakula, ladha nzuri. Kwa hivyo ndizi zetu za leo hatuweki nyama wala samaki, ni ndizi tu. Kwa hiyo kufanya taste iwe nzuri natumia beef cubes au chicken cubes. Yeah. Na kuna nyanya pia. Kwenye ndizi huwa sipendi kuweka nyanya nyingi, kwa hiyo nimetumia nyanya moja tu. Okay. Hapa ninaandaa sasa ndizi zetu. Okay, niko kwenye hatua ya mwisho kabisa kumenya ndizi zetu. Kama mnavyoona hizi ni ndizi. Niko kwenye hatua ya mwisho kabisa kumaliza kuzimenya ili tuende jikoni tukapike ndizi zetu. Hizi ni ndizi Bukoba. Wewe unaweza ukatumia ndizi zozote kupika hivi kama leo nitakavyopika. Unaweza ukatumia ndizi zozote, kuna ndizi mshale na aina nyingine za ndizi, ila leo mimi natumia ndizi Bukoba.
Okay, nimeshamaliza kumenya ndizi zetu, ziko tayari. Sasa tutaelekea jikoni kwenda kupika ndizi zetu.
Cook very nice Tanzanian cuisine. She is in the process of cooking it.
Okay, sasa tuko jikoni. Kama mnavyoona, hili ndio jiko tunakwenda kupika sasa. Kwa nitaosha ndizi zangu vizuri, nitaziweka kwenye sufuria, naziosha vizuri, naziweka kwenye sufuria. Hii sufuria ndio tutakayopikia. Natakiwa upikie kwenye sufuria ambayo okay, ni kubwa kidogo, ambapo unaweza ukapata hata sosi ya kutosha, sababu sufuria ndogo sababisha pia sosi iwe kidogo. Ndizi zetu hatuweki mafuta kabisa, na bado chakula kitakuwa kizuri, kwa sababu si watu wote wanaotumia mafuta. Kwa hiyo ndizi zetu za leo hatutumii mafuta kabisa, ila kwa wewe unaweza ukapika vyote unavyopenda, unaweza ukatumia mafuta ni sawa, ila kwa leo tunapika hatutumii mafuta. Okay. Nikishaziosha ndizi zangu, kishaziweka kwenye sufuria. Kinachofuata nitachukua kitunguu nitaweka juu ya ndizi zetu kama mnavyoona. Okay. Nitachukua na carrots nitaweka pia. Okay. Nitachukua na nyanya. Nyanya nimetumia moja, nyanya moja tu nitaweka. Okay. Mnavyoona nitaweka na maji pia kidogo, kwa sababu ndizi Bukoba ni ndizi laini, kwa hiyo hazitaki kuwekwa maji mengi, maji kidogo. Yeah. Tutakwenda kufunika na kuweka ndizi zetu jikoni. Umeona pilipili hoho hatuweki sasa hivi. Pilipili hoho nitaweka mwisho wakati ndizi zetu zinakaribia kuiva, kwa sababu napenda pia ukiweka mwisho zile mboga mboga zinaonekana. Sasa ukiweka mapema zitaiva sana mpaka zitapotelea. Kwa hiyo tutaweka mwisho wakati ndizi zetu zinakaribia kuiva. Okay. Tunaweka ndizi zetu jikoni sasa. Tunawasha jiko. Okay. Yeah. Tunaweka ndizi zetu jikoni. Chumvi tutaweka baadaye kidogo. Okay, ngoja tuweke na beef cubes. Tunakwenda kuweka beef cubes. Beef cubes.
Beef cubes inaongeza ladha kwenye ndizi zetu, kwa sababu kama unavyoona hatujachanganya na nyama wala na samaki, ndizi tu. Kwa hii inaongeza ladha kwenye chakula. Okay, kwenda kufunika ndizi zetu. Chumvi tutakwenda kuweka mwisho baadaye kabisa, kama hii itakuwa haijakolea. Beef cubes ina chumvi, kwa hiyo kama itakuwa haijakolea tutaongeza chumvi ya kawaida kidogo baadaye. Okay, tuache ndizi zetu ziendelee kuiva, tutarudi tena baadaye. Asanteni. I have to. Okay, sasa ndizi zetu kama mnavyoziona ziko zinaendelea kuiva. Naona zimechemka, zinaendelea kuiva. Mwanzo tulikuwa hatujaweka pilipili hoho kwa sababu nilikuwa sitaki ziive sana, nataka zionekane mboga mboga. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuweka hoho. Tutakwenda kuongeza chumvi, tutakwenda kuongeza chumvi kidogo kwenye ndizi zetu. Kumbukeni mwanzo tuliweka beef cubes na beef cubes iko ina chumvi pia, kwa hiyo tutakwenda kuongeza chumvi kidogo ili kufanya ladha iwe nzuri. Yeah. Ukipika ndizi haitakiwi uweke mwiko ukoroge, utazikatakata, utazivunja vunja. Kwa hiyo unatakiwa unafanya. Okay, tutafunika tena ndizi zetu, tusubiri maji yapungue kidogo, tuweke tui la nazi. Ndizi zetu zinaendelea kuiva kama unavyoona. Subiri kidogo kuweka tui.
It's okay.
Okay, ndizi zetu kama mnavyoona jamani, zimekuwa zimekwisha kuwa hatua ya mwisho, zimeiva. Tunakwenda kuongeza tui la nazi ambayo ni GSM coconut cream. Kwenda kuongeza, utaweka kwa kadri unavyopenda mwenyewe. Okay, unatakiwa uwe mwangalifu usizibondebonde, unakoroga kidogo kidogo. Angalia usibondebonde ndizi zako. Okay. Tutazirudisha jikoni, zitaendelea kuchemka taratibu. Ndizi zetu zinaendelea kuiva, tui linaiva. Kwa hiyo utakoroga polepole ili tui ziko hatua ya mwisho kabisa. Chakula chetu kiko hatua ya mwisho.
La leo nina mgeni Jacqueline. Jackie, karibu.
Asante.
Okay, atakwenda kutesti ndizi zetu na atakwenda kuambia ladha ya ndizi zetu anasikiaje. Okay, karibu Jackie.
Asante. Mm. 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 Safi sana. Safi sana.
Okay, karibu sana.
Asante.
Okay. Jamani, karibuni sana kwenye channel yangu, msisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza ile alama ya kengele katika kila video nitakayopost, utakwenda kuwa wa kwanza kupata video yangu. Okay, karibuni, asante.
Kidogo.